Ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club leo alikuwa na mchezo wa mkondo wa kwanza robo finali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Mchezo ulimalizika kwa Al Ahly kushinda kwa ushindi wa goli 1-0, na wanaonekana hapa ni wananchi Yanga Sports Club wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe wakionekana kufanya usafi baada ya mtani wao Simba kumaliza mchezo huo, na hii ni kuelekea mchezo wao wa mkondo wa kwanza robo finali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa kesho ya tarehe 30 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 3 usiku. Naona wananchi wamepania kweli kweli, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe akiwa na mashabiki na wanachama wa Yanga Sports Club wamekuja hapa kufanya usafi ili kesho waende wakatumie uwanja huu. Mambo yanaonekana ni mazito kweli kweli. Ali Kamwe.
Kaeni kwa hivi kidogo tuweze kupata njia.
Mama amewekeza sana.
Kusanya hapa. Uwanja uwe safi. Moja ambayo
Ni usafi unaendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi Yanga wanaonekana hapa wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe, na hii ni baada ya mtani wao Simba Sports Club kumaliza kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly kutoka kule Misri, mchezo ambao umemalizika kwa Al Ahly kushinda goli 1-0. Simba Sports Club wamepoteza katika uwanja wa nyumbani. Wananchi nao wakaona waje waufagie uwanja kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Mambo yamekuwa ni mazito, wananchi wamepania. Namuona pia Toki mwenezi huyu hapa mafagio tunaona. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefe Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi.
Jambo gani la maana walifanya mpaka wanachafua uwanja?
Medali. Wananchi ni kama wanaendelea na hamasa, kati walituambia siku jana hamasa wamemaliza tandika, ila leo jambo ni hili ambalo tunaliona. Mbona wakalale sasa?
Mkalale sasa.
Jambo limeisha.
Unaona wanadua. Bwana brother vipi? Fresh eh? Waambie wakalale. Pale pale, hii hapa weka hapa. Weka hapa. Unaweka na uchafu weka. Au na yeye tumweke huko. Basi basi. Bwana kalale ndugu yangu. Mambo hayawezi kubadilika. Unayoyaona hayo ndio ukweli wenyewe huo. Yaani jana wakazi wa Temeke jana.
Kumaanisha nini?
Bwana jana nyesi mmeona? Wakazi wa Temeke jana. Wakazi wa Temeke wote hapa. Temeke hapa, Chang'ombe, Mtoni hapo, kuja hapa Keko. Jana wamelala kwa wasiwasi kweli kweli, huwezi kuamini. Wanaona moshi unafuka hapa kwa Mkapa, wakajua uwanja wetu unaungua. Wakatoa taarifa polisi, serikali za mtaa, wajumbe kuja kuangalia nini kinaendelea. Kumbe maskini ya Mungu, tunajua watu wanajiandaa na mechi, kumbe walikuwa wanapika futari hapa. Hamna shughuli ya maana waliofanya.
Pika futari yao magimbi hapa, si najua hajaandaa na mechi.
Kwamba futari ndio imetoa moshi kiasi hicho.
Moshi mkubwa namna ile. Wewe unaandaa timu mkakati mkubwa striker Jobe we. Kama siara wewe.
Jobe afanya nini?
Eti.
Unaambiwa yule Jobe magoli.
Kabisa eti mnakaa mnakunja sura, mnarukaruka mtaani striker Jobe. We subutu.
Kwani wewe Jobe unamchukuliaje?
Kitu cha maana Jobe alichokifanya nchi hii ni kunyoa zile dread tu toka amekuja. Kawa kanyoa kama mwanafunzi.
Mambo mengine.
Mengine yapi sasa? Striker anakuambia anakimbia hivi.
Lakini Ali, tuambie nini siri ya kufanya hiki kitu? Wewe umeona kitu gani mpaka mmekuja kusafisha uwanja?
Tumekuja kusafisha uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuliwaambia Waafrika kesho Jumamosi kuna mchezo mkubwa zaidi barani Afrika. Umeelewa bwana? Na sisi kama wananchi jukumu letu namba moja ni kuhakikisha Afrika yote itazame eneo likiwa safi. Ndio jukumu letu hilo. Kwa hiyo chunusi, harara, miwasho yote ambayo imetokana na leo tunataka tuisafishe. Tutoe pale nje Benjamin Mkapa kwenye geti kubwa, tutupe nje huko, tuikaribishe dunia nyingine kesho, watu waje washuhudie football ya viwango vya juu, football ya dunia kesho inakwenda kupigwa pa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Kwani uwanja umechafuka?
Tupisheni, tusafishe sana sana, umechafuka uwanja sana, watu wamekaa, wamekula karanga, wamekula sijui nini, mandizi, wana raha gani?
Wapi, eneo gani?
Una raha gani mpaka unakula karanga?
Semaji, vipi kutakuwa na harakati za kufanya usafi na huko ndani ya uwanja kabisa?
Sehemu zote tunakwenda kusafisha uwanja. Nyie ndugu zangu mmeenda kulala kalaleni waandishi, sisi ndo tumekucha, tuko hapa. Yaani sisi ndo kumepambazuka, ndio jogoo amefanyaje? Amewika, tupo sana hapa. Tunaanza nje, tunakwenda kusafisha ndani, kusafisha vyumbani, tunawasubiri Mamelodi hapa. Waambieni wa Tanzania, Yanga tumewakeshea wa watu, tunakesha nao leo hapa.
Kitendo cha ninyi kufanya usafi hapa inamaanisha kwamba mnakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns.
Tunakwenda kutoa nuksi. Changanya story. Hapa tunakwenda kwanza kutoa nuksi. Unajua mchezo wa leo uliangaliwa na watu wengi. Lakini pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia alikuwa kwenye TV akiangalia huu mchezo. Wallahi nimemsikitikia sana mama yetu. Yaani huu muda angeweza kuangalia hata Mama Kimbo akaenjoy. Angeweza kuangalia Mama Kimbo akaenjoy, kaja akaangalia msiba mzito.
Kwamba hujaona chochote kilichofanyika na mtani wako.
Wewe sababu umeona, niambie kipi zaidi ya kuingia na kutoka?
Mimi nimeona mautwanga mwingi lakini nafasi haikuwa kwao.
Upi ule utonga mwingi, mpunga au mchele bwana?
Wamekosa nafasi nyingi.
Mtongo mipo.
Boli.
Hem, tupishe kwenye tukata kwenye geti kubwa.
Kwa sasa hivi mnaelekea mpaka wapi yani?
Geti kubwa hapa. Hapa. Ona watu hapa. Walikuwa na raha gani hawa? Mpaka wakala hivi. Kwa raha gani walizokuwa nazo wakala hivi? Sasa tusafishe uwanja sasa. Njoo kwenye geti hapa.
Umeweza ya Ali Shabani Kamwe akikwambia kwamba wao wameamua kuja kusafisha huu uwanja akiamini kwamba mechi ambayo umechezwa mtani wao Simba Sports Club ni kama kuwasafisha njia kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, na ndicho ambacho wamefanya. Hii ni mpya kabisa ambayo naishuhudia mimi hapa ndani ya Benjamin Mkapa. ALLY Kamwe na mashabiki wengine wa Yanga. Zoezi linaendelea hapa la kufanya usafi ili kesho tarehe 30 mwezi huu wa 3 2024 majira ya saa 3 usiku na wao waje kumenyana na Mamelodi Sundowns, huku imani ikiwa ni kubwa sana. Umemsikia ALLY Kamwe anakuambia anachokiona yeye ni kwamba wanakwenda kumfunga Mamelodi na wanatinga hatua ya nusu fainali. Hivyo ndivyo ambavyo wenyewe wanazungumza wananchi. Pata nafasi pia kuweza kuwasikiliza wananchi hapa kwa kile ambacho wanakizungumza.
Safi. Hapa. Wewe safi. Wewe bosi anapita sehemu kama hii. Ah, wewe hatutaki ajikwae bwana.
Bosi gani jamani tena apita
GSM. Kwani Tanzania hii hapa bosi yuko mmoja tu.
ambaye
Ambao ni GSM, ambao anaweza kanunua tiketi na watu wakaenjoy. Sasa wewe unakuwa na bosi anauza energy.
wengine
Wewe huyo bosi au chwala? Ah, wewe.
Safi.
Wewe bosi kila siku anacheza, anatengeneza season. Yaani bosi anatengeneza season kila siku. Oh, Simba taiacha, oh Simba mbovu, oh sijui wachezaji siku na watu wananihujumu. Basi fanya amua jambo moja tu. Sisi ndo Yanga. Ngoja tutengeneze sehemu ya bosi kupita.
Mnajiamini sana wananchi.
Sisi ndo wananchi, sisi ndo watoto wa Mama Samia. Hatuna mbambamba, hatuna maneno. Sisi tunasema kama wamenuna leo, kesho waje wafurahi. Kesho waje wafurahi kama wamenuna leo.
Kama amefanyaje?
Kama wamenuna kesho waje wafurahi.
Na tunajua saizi huko walipo dua yao sisi tufanane na wao.
Hatari sana.
Kabisa.
Tuwaambie kwa sauti kubwa kabisa, hilo jambo haliwezekani na haitatokea.
Alipo.
Haliwezekani sisi kufanana na wao.
Sisi Yanga kufanana na makolo kutia aibu nchi, hilo jambo haliwezekani.
Haliwezekani.
Sisi kesho tunakuja kuipa furaha. Tuliwaambia nchi itafurahi Jumamosi na Jumamosi imefika. Mnatuuliza wiki yote Yanga mbona mnaongea mnajiamini nini? Leo nafikiri mmeona ukifika robo fainali kama huna timu huwezi kujiamini. Sisi timu tunayo, tunao wachezaji wa kutugia matokeo. Lakini nimewaambia watu kwa maandalizi tuliyoyafanya sisi kama Yanga, kesho hata yachukuliwe mawe 11 Mamelodi pia anakufa hapo. Yaani tutoke nje tuende kwenye reli tukachukue mawe ya reli 11 tuyapange. Wewe jiwe Diarra, wewe jiwe yao, wewe jiwe Lomalisa, mpaka tunamfikia jiwe Clement, tutaua mtu kesho. Yaani hakuna option nyingine kwa Yanga zaidi ya kuchinja mtu. Wanaotuombea dua baya tufanane nao, hilo jambo haliwezekani. Tumekuja kusafisha uwanja, uwanja uwe safi. Watanzania wanaokuja kesho waje wakiwa wanakuta eneo liko safi, hakuna nuksi, hakuna mkosi wote ambao umebakia humu ndani. Tumeutoa wote nje, tumeufungua uwanja umekuwa safi, na leo wenyewe ni mashuhuda, hamna moshi unaofuka humu, hamna mtu anachoma mahindi humu ndani, pako safi kabisa. Kesho inakuja kupigwa boi la viwango, boi la dunia. Shetani upo?
Na mimi nipo.
Zungumza na Watanzania.
Mimi nataka niseme hivi.
Sema.
Sikilizeni ndugu waandishi wa habari.
Ndio.
Mamelodi Sundowns akikanyaga nyasi za Benjamin Mkapa anaanzia chuma tatu.
Ndio.
Anapigwa chuma tatu, atake asitake.
Asitake.
Ndani ya injinia kakaa kileleni pale anaangalia pira lake. Mungu wangu, yani anachezea chuma kuanzia 4. Hii ndio Yanga duniani, timu kubwa Yanga Afrika.
Nawaambie kabisa, tukiwa tunamchinja Mamelodi kesho, serikali isifanyaje?
Silingilie. Yani atapigwa chuma kuanzia 10.
10. Sio 3. 10.
Nimeongezea.
Sawa.
Ngoja subiri kwanza nikwambie.
Sawa.
Nataka niongee kitu kimoja. Unajua watu wanasema, wanajuaje timu duniani kubwa ni zile zilizosajili. Timu kubwa duniani ni ile yenye washabiki wengi. Da Yanga Africa na washabiki wengi haina.
Inao.
Haya, tukija tukamwangalia Mamelodi na washabiki. Sasa da Yanga Africa ni kubwa kuliko timu zote Afrika, na ndo timu itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo eh?
Imeisha.
Nimefanyaje? Sisi leo tulikuwa tunawaombea dua, uongo kweli?
Kweli ni kweli.
Wameshindwa. Wameshindwa. Kwa hiyo na wao jukumu lao kesho kutuombea dua. Yaani sisi tumewaombea leo.
Uzalendo uendelee.
Na kesho bidi wao watuombee tena. Tushinde ili nchi iwe na furaha.
Nyie mlipata naye sare hapa mkaonekana hamjawamudu.
Na nakwambia katika siku kwenye maisha yangu nimepata tabu ni leo. Wenzangu mmejisikiaje nyinyi leo? Yaani kuiombea dua timu ambayo sio Yanga ishinde. Hebu tusikitie kidogo. Dakika 90 za leo ule utanzalendo, ule uzalendo. Mungu ametusaidia sana. Tumevumilia.
Tumeshindwa.
Unaangalia pasi mtu anapiga. Hey, hey, cheza mpira gani? Maana leo kuna wakati unaangalia kitu hapa nikimshirikisha Mungu. Mungu sasa anauliza wewe, are you serious kweli? Yaani ukiomba ndio kitokee kwa hapa. Tukasema hapana. Lakini tukavumilia kwa sababu ni nini? Uzalendo.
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 Tumewaombea dua leo na kesho mtuombee.
Unaamini watawaombea?
Sisi wao watajua wao sasa. Sisi wana Yanga tunajimudu.
Tunajimudu, sisi tunajiweza.
Tunajimudu. Tutajaa kesho hapa na jambo letu tutalifanya wenyewe wana Yanga. Wao wakae majumbani, kazi yao watuombee dua. Tutawapa furaha.
Maana leo udaku haziliki huko.
Acha utani.
Kuna watu wametoka pale wanasonya muda wote. Paka meno ufanye mate ameisha mdomoni wewe. Katoka kule anasonya tu, anasonya anaenda nje. Mashida gani shekhe? Mimi si maka mtaja Jobe. Ni shida gani? Sasa simuelewi. Unaelewa? Kama maneno asikisikiki mazo Saido kama nini wewe sikuelewi. Anapita anasonya anakwenda nje, nikajua huyu kavurugwa.
Lakini kuna nafasi nyingine ya kupindua meza kule.
Meza ipi?
Meza ipi? Wewe Uarabuni hakuna meza, kuna carpet.
Mwezi mtukufu.
Msemaji si unapajua pale?
Hivi wewe unajua kama huu ni
Eh bana,
Kuna carpet wewe,
mwezi mtukufu?
Mbogo MC.
Uarabuni hakuna meza.
Mbogo MC.
Bongo MC.
Mbogo. Njoo.